Mkurugenzi akienda kinyume, RPC akienda kinyume, waambieni mnavunja sheria na kanuni za uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani. Peoples! Yasiyotakiwa kufanywa na serikali. La kwanza, viongozi wa serikali wasiingilie au kuzuia isivyo halali mikutano ya vyama vya siasa au wagombea iliyoitishwa kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi. Pili, serikali isifanye kitendo chochote cha kuwakandamiza wafanyakazi wake kwa sababu ya uwanachama wao au imani yao katika chama chochote cha siasa. Tatu, vyombo vya ulinzi na usalama visitumie madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Aidha, vyombo vya dola visitumie nguvu za ziada, unreasonable force, kama wanavyofanya jeshi la polisi. Ninarudia, kwa mujibu wa kanuni hizi, na Charles Mgumba afahamu RPC wetu, hii sheria inamkataza, inasema hivi: vyombo vya ulinzi na usalama visitumie madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Aidha vyombo vya dola visitumie nguvu ya ziada, unreasonable force, nguvu ya ziada kama wanaofanya polisi mkoani Arusha kutukandamiza hapa. Sheria hii imekataza. Lakini pili ya mwisho anasema serikali haitamhamisha mtumishi yoyote ambaye anahusika na swala la uchaguzi kwa kutenda haki. Imekataza. Sasa kuna mambo mengi sana hapa ambayo sipendi tena kuyasema, lakini katika kitabu hiki kinasema hivi: viongozi wa serikali, imetaja waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kwamba wakati wa kampeni hawaruhusiwi kutoa ahadi, hawaruhusiwi kuingilia mikutano ya siasa wala kwenda kufanya jambo lolote wakati wa uchaguzi. Juzi nimemwona waziri mmoja yuko huku Muriet. Juzi nimemwona mkuu wa mkoa yuko Muriet anafanya kampeni. Nimemwona mkuu wa wilaya kwenye, nimewaona wanafanya kampeni hadharani, wanavunja sheria za uchaguzi. Kwa nini RPC hajamkamata huyo Kigwangalla? Kwa nini RPC hajamkamata Gambo? Kwa nini hajamkamata Dakaro? Kwa nini wanamnyemelea Lema? Kwa nini wananyemelea wafuasi wetu wasikamatwe? Sasa ndiyo tunasema Tanzania ya sasa sio Tanzania ya awamu ya nne, awamu ya pili na awamu ya kwanza. Hii ni awamu mbaya kuliko awamu zote ambazo zimewahi kutokea. Hatuwezi kuheshimu kwa design hiyo. Tunataka watuheshimu, waheshimu uchaguzi, waheshimu katiba yetu. Hatuwezi kulingana kwa namna hiyo. Ndio maana tunataka tubadilishe na katiba yetu, tupate katiba ambayo mkuu wa mkoa atapigiwa kura, mkuu wa wilaya atapigiwa kura, ili waweze kutuheshimu. Kwa namna hiyo hatuwezi kuheshimiana. Tuikatae katiba yetu ni mbovu. People!